Mimi ninapozungumza hapa na mtoto wangu alipata corona, mtoto wa kuzaa mimi. Amejifungia kwenye chumba, akaanza kujitibu, akajifukizia, akanywa malimao na tangawizi, amepona, yuko mzima sasa, anapiga push up. Huu ndio ukweli, nisiwezi nikasema uongo mbele ya madhabahu hapa, kwa sababu ninamheshimu Mungu wangu na nampenda Mungu wangu, nampenda Yesu wangu siku zote, kwa sababu anaweza kufikiri labda mimi hili halijanipata, mtoto wangu wa kuzaa. Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hii kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania. Mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokitengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii. Juzi juzi nilikuwa nazungumza na rais wa Uganda. Tulikuwa na upungufu sisi wa sukari karibu tani 40,000 kwa sababu ya mvua zilizonyesha, mashamba ya miwa ya viwanda vyetu yakawa yamezama kwenye maji, kwa hiyo yasingeweza kutengeneza sukari. Lakini uzalishaji wa sukari Uganda ukawa mzuri. Nimezungumza na mzee wetu, mzee Museveni, akasema wala usihangaike, tutakuuzia tani 26,000. Ameshatuuzia na tani zimeshaanza kuja hapa. Kwa hiyo wala hakuna upungufu wa sukari. Lakini wanaoficha ni wanafiki wa watu wabaya. Wanaficha sukari haipo, sukari ipo. Sasa mipaka tungekuwa tumeifunga, tungepata hiyo sukari kutoka Uganda. Imekuja kwa meli kutoka Jinja, na rais akatuweka watu pale aka escort mpaka Mwanza. Imeanza kuingia. Lakini nyingine iliingia kupitia bandari ya Dar es Salaam zaidi ya tani 10,000. Ni kwa sababu biashara lazima iende. Na ndio maana nimekuwa nikisisitiza ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu waumini, magonjwa yamekuwepo, ukoma ulikuwepo. Wengine walikuwa wanaambiwa na Yesu, nenda ukanawe kwenye mto, anatoka kule ametakasika. Wako wengine waliponywa 10, mmoja akarudi kushukuru, 9 hawakurudi. Yesu akawauliza, na wale kenda wako wapi? Kwa hiyo katika Yesu kila kitu kinawezekana.